Jimboni kwako kumefanywa nini, alafu useme CCM oye.
Mama Samia oye! Nkasi safi! Rais wetu safi! Mheshimiwa Rais wetu, kwa heshima kubwa, kwa niaba ya Wanankasi Kaskazini, tunakushukuru sana kwa kuja jimboni kwetu. Nichukue nafasi hii kukushukuru sana Mheshimiwa Rais. Namna ulivyopokea nchi hii, ulipokea kwenye mazingira magumu sana, lakini mpaka sasa tuko salama kwa moyo wa dhati kabisa na kupongeza sana. Haikuwa jambo rahisi hata kidogo, ilikuwa jambo gumu, lakini umetufikisha hapa ni salama. Naendelea kukupongeza Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Rais, natambua jitihada ya serikali, miradi mbalimbali iliyofanyika kwenye jimbo langu, upande wa elimu, afya, maeneo yote serikali imetekeleza miradi mbalimbali na mingine inaendelea kutekelezwa. Lakini Mheshimiwa Rais, pamoja na mema mengi yanayoendelea, bado tuna changamoto wananchi wako. Changamoto ya kwanza, pamoja na miradi inayoendelea ya maji haiwezi kumaliza changamoto iliyopo. Miradi mbalimbali imekuja, fedha nyingi zimekuja, lakini suluhisho pekee ni kutoa maji Ziwa Tanganyika. Na naamini jambo hilo linawezekana kama maji yameweza kutoka Ziwa Victoria akafika Tabora, kutoka Kirando mpaka hapa ni kilomita 64 tu. Kwa hiyo ni swala la usubutu na ninaamini jambo hilo unaliweza. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, tunatambua kwamba ruzuku imewekwa kwenye mbolea. Jambo hilo limewasaidia sana wakulima, lakini bei ya sasa ya mahindi haiendani na gharama za uzalishaji ambazo tunazitumia. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, angalau bei ipande kidogo kama ilivyokuwa dhamira, tuwasaidie wakulima wetu. Mheshimiwa Rais, jambo la tatu, jimbo letu mipaka yake ilianza kuwekwa toka mwaka 1948. Kwa hiyo idadi ya watu kipindi hicho walikuwa wachache. Leo idadi imeongezeka, lakini ardhi iko pale pale. Tunaomba Mheshimiwa Rais, wataalamu wako wanaweza kwenda kupitia upya mipaka ile ili wananchi wetu waongezewe maeneo kwa ajili ya kilimo. Sisi sio wavivu, ndio maana hatujawahi kuomba chakula. Tunajua kulima na tunaamini jambo hilo litafanyika. Jambo lingine Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya muda, Mheshimiwa Rais wetu, mimi natambua kwamba kila mtu ana haki ya kuishi, na wewe umejipambanua kwa ala zako nne na unaziishi. Lakini Mheshimiwa Rais, kuna mambo yanaendelea ya utekaji. Wewe ni mama, wewe ni rais, tunaomba usimame katika hili. Sisi sote tuna haki ya kuishi, ili kama mambo haya yapo yasiweze kuchafua. Mheshimiwa Rais, tunaelekea kwenye uchaguzi. Naamini unahubiri katika utawala bora. Kuna matamko yanaendelea. Tunaamini yale unayosema unayaishi. Basi na wateule wako wayaishi hayo. Kuna matamko yasiyofaa. Hatutaki machafuko kwenye taifa letu. Tunaamini kabisa unasimamia demokrasia, amani itawale kama ambavyo umeiongoza, hata kama ulipokea nchi kwenye kipindi kigumu. Mpaka sasa amani inaendelea. La mwisho, Ziwa Tanganyika, Mheshimiwa Rais, tunapakana na nchi ya Kongo. Kwetu ni fursa kwenye taifa letu. Ziwa Tanganyika hatuna usafiri. Tumewekeza bandari. Serikali najua ilikuwa na nia njema. Tuna bandari ya Kigoma, tuna bandari ya Karema, tuna bandari ya Kabwe, tuna bandari ya Kipili, tuna bandari upande wa Kalambo Kasanga kule, lakini hatuna usafiri. Na mimi naamini uwekezaji wa bandari kuna kitu ambacho tulikuwa tunategemea tupate matokeo. Mheshimiwa Rais, tukipata usafiri wa Ziwa Tanganyika utabusti uchumi wa nchi yetu, lakini utasaidia hata halmashauri yetu kuliko ilivyo sasa. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Karibu sana jimboni kwetu, Nkasi ni salama. Asante.
Nakushukuru Mheshimiwa Mbunge, nakushukuru sana. Nkasi oye! Sasa ndugu zangu wa Nkasi, haya nimefuatana.